Kumbe njaa mpenzi, basi itabidi upike. Ndani kuna chakula, itabidi upike alafu tule, alafu ende nyumbani.
Babe, sio hivyo basi. Niko na mimba yako.
Mimba? Sasa ya kumaanisha nini?
Sasa babe, mbona unashtuka? Si ni jambo la heri?
Sasa kama ni jambo la heri kwako, ndio maana umeamua kubeba ujauzito. Ila mimi si jambo la heri, sijafika kuita baba na.
Jamani Ibra, hivi ndo wewe kuongea haya maneno kweli?
Ya, ndo mimi. Na sikukuagiza ubebe ujauzito. Ningetaka kuitwa baba ningekwambia. Alafu sio nisingizia singizia hapa kumbe ni yule jamaa wako.
Ibra jamani, wewe ndo kunilipa haya? Si ni juzi tu nilikuwa kwenye shida, nani alikusaidia? Haijapita hata siku 3. Hayo ndo malipo yako kweli?
Oya, hebu ondoka hapa. Mimi siko tayari kuitwa baba. Nimekwambia ondoka. Niondoke ama wewe ondoke?
Ibra. Ibra.
Nilikupa moyo ukachukua ukatupa, nikakupa moyo oh. Nikakupa mwili wangu ukanifanya kajuta, hata thamani yangu mtanikipita na sutwa. Ona na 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 na, kiko wapi, kiko wapi? Utona cha stendi ukapanda basi. Sina mali, sina mali, maisha yangu mimi kama dalali. Shingapi, shingapi, nikakupa mia ukahongwa laki, kahongwa laki, kahongwa laki. Nilikupa gari na nyumba, chakula, matunda.
Wewe ni kama kakangu, ndoa vitu vingi na kuhusisha. Kuna vitu vinanivuruga sana, ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Kitu gani hicho bro?
Kuna wakati nilikuja kueleza kuhusu kulikuwa na dem fulani hivi alikuwa akinitaka, lakini sasa mimi sikumuonyesha upendo wote.
Yeah, namfahamu huyu mdada fulani mwenye anaitwa Umi. Umi huyu.
Umi. Sasa unaona Umi, yaani hata hivi leo vile naongea naye, kuna jamaa hapo nyumbani kwa anafanya kazi I mean, amekuja lakini amenieleza mambo mengi kuhusu Umi. Sasa venye amenieleza, yani kuna venye nimefeel kwa sababu Umi alikuwa akinipenda sana, lakini sasa mimi sikuwa nikimuonyesha. Si unajua nilikuwa na ule demu mwingine ambaye alinifanyia zile issue mpaka nikamteka yule jamaa. Sasa kwa sasa yani ni kama nipo mimi mwenyewe na yule demu alikuwa akinitaka. Sasa nilikuwa ninaona mimi mwenyewe nirudi kwa Umi bro, lakini venye nimemfanyia sijui naanzaje kurudi kwake. Yani nimemfanyia mambo mengi mabaya. Hata siku ya mwisho nakumbuka nilimwambia nikionana naye afuate njia yake nifuate njia yangu. Sasa sijui naanzaje kurudiana naye. Sasa wewe ni kakangu ambaye huwa nakuhusisha vitu vingi sana. Nilikuwa naomba kwa hili, yaani unisaidie bro, nimpate Umi tena. Yaani itakuwa vigumu mimi kurudiana naye, yaani kumtafuta tena mbe, yaani nimueleze, lakini wewe najua ni kakaangu ambaye umenisaidia na mambo mengi. Sasa nilikuwa naomba unisaidie. Sasa sijui tunaanzia wapi. Mpigie ili tuongee kakangu. Yaani utakuwa umenisaidia sana.
Hello Shem, vipi wewe? Poa tu sana. Vipi naweza kupatana na wewe baadaye saa 10 hapo hivyo kwa kile kibanda? Kuna jambo la muhimu nataka kuongea nawe. Basi itakuwa poa. Usikose. Shwari.
Oh, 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 oh. Ni FreddyMusic, yeah.
Crackson Records, baby.
Hii hapa roho yangu mi, eti ni chiti nafuata nini, kwani hapo kwake nakosa nini? Oh, oh, oh. Na la vizuri mi nipo fine, na shepu yake mzigo fulani, sababu yake I gonna die. Oh, na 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 na. Mapenzi kasomea kusini sijui, na tena hajui kuzini hajui, mchezo dakika 90 ipungui. Oh, oh, oh. Walosema tutaachana ni mwaka 6 sasa, tunapendana, tunapendana. Walosema tutaachana ni mwaka 6 sasa, hadi tunafanana, tunafanana. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu. Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Mm-hmm.
Billy on this.
Siku hizi hata chakula sili mwenyewe, chapulizwa kidogo nipewe, mie kifaranga siendi mwenyewe, ananilinda na kucha za mwewe. Mwili umepata kitu, roho inapenda, kuachana mtesabu sana kalenda, sema popote mama takwenda, iwe Dubai Ulaya unapenda. Walosema tutaachana ni mwaka 6 sasa, tunapendana, tunapendana. Walosema tutaachana ni mwaka 6 sasa, hadi tunafanana, tunafanana. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu. Niseme mimi na yeye hata mkatia machungu, anayekawa ni Mungu.
Umi, mambo.
Vipi Shem?
Poze. Alafu mbona unaendelea kuniita tu Shem? Wakati yule mbuzi ndo angekuwa sababu ya wewe kuniita mimi Shem, ila alinikataa katakata. Lakini tuachane na hayo. Poa sana.
Samahani sana Umi kwa kukusumbua kufika hapo na kuniheshimu vile vile. Nadhani unamuona brother yangu alivyokaa pale. Nisingependa kuongea maneno mengi ambayo yametuleta hapa, ila kusema ukweli, brother yangu alijua alipokosea.
Kwa hiyo ameshakubali kwamba alishakukosea vya kutosha. Alikuwa anakuomba uongee naye japo kwa dakika 5 tu, akueleze shida yake.
Unajua unachekesha sana Epoze. Mimi kuchukua muda wangu huko kote mpaka nimefika hapa. Unajua nimekuheshimu sana. Labda tu nikwambie kwa mambo aliyonifanyia huyu ndugu yako. Amenitia aibu sana. Yaani amenivuata nguo. Alafu leo hii unaniambia eti nimsikize. Kiukweli siko tayari.
Sawa Umi, unajua mtu anapolijua kosa lake, kama mtu ashekosea, basi si vibaya kumsikiliza. Wewe ndo msikilize kama anataka nini. Kwa hiyo mimi Umi, nilikuwa nakuomba kadogo, hadi kama ni dakika 2, ukamsikize basi akwambie kitu chenye anataka kuambia.
Poze, nimsikilize nini sasa? Labda cha maana ndugu yako anataka kuniambia. Ataniambia kipi kipya? Kama mabaya mengi ashanifanyia. Sasa siweka kutuma. Na mimi pia nakutuma. Enda kamwambie. Mimi siko tayari kumsikiza kwa lolote lile. Kwa hiyo
Nikupa moyo ukachukua ukatupa, nikakupa moyo oh. Nikakupa mwili wangu ukanifanya kajuta, hata thamani yangu utanikipita na sutwa. Ona na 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 na, kiko wapi, kiko wapi? Utona cha stendi ukapanda basi. Sina mali, sina mali, maisha yangu mimi kama dalali. Shingapi, shingapi, nikakupa mia ukahongwa laki, kahongwa laki, kahongwa laki, nilikupa.
sasa kwa nini nimekataa kumsikiliza? Alafu ukizingatia mimi ndio nampenda. Mbona hasira zimenipeleka hivi lakini? Anyways, acha tu ikae.
Nisingependa kuongea maneno mengi ambayo yametuleta hapa, ila kusema ukweli, bradhangu alijua alipokosea. Kwa hiyo ameshakubali kwamba alishakukosea vya kutosha. Alikuwa anakuomba uongee naye japo kwa dakika 5 tu, akueleze shida yake.
Unajua unachekesha sana Epoze. Mimi kuchukua muda wangu huko kote mpaka nimefika hapa. Unajua nimekuheshimu sana. Labda tu nikwambie kwa mambo aliyonifanyia huyu ndugu yako. Amenitia aibu sana. Yaani amenivuata nguo. Sasa siweka kutuma. Na mimi pia naenda kamwambia. Mimi siko tayari kumsikiza kwa lolote.
Yamesha nifanya chizi, siwezi tena kusema no. Mapenzi yamesha nifanya chizi, siwezi tena kusema no. Na mengi sijaongea, penzi limenawiri linambulia, fujo nyingi.
Karibu binti.
Mambo.
Poa.
Samahani, mwenyewe nimemkuta?
Mwenyewe si ni mimi hapa.
Hapana, nilikuwa namuulizia Ibra, sijui nimemkuta.
Samahani dada. Hii nyumba nishauziwa na mwenye nyumba ni mimi hapa.
Kuuziwa tena? Uko na muda gani kwani hapa?
Kuna kama siku 3 hivi toka nimeuziwa. Sasa sijui kama umefuata mwenye nyumba mimi ama mwenye aliniuzia.
Mi namhitaji mwenye alikuuzia, lakini labda nikuulize, unajua mahali kwenye mbali hamia ama haukuambia chochote?
Hajaniambia mahali kwenye alihamia. Sijui wapi alipo kwa sasa.
Wa, ni mtihani.
Acha chukie mwenyewe, nifute machozi, nipongeze majonzi, haya niliyataka mwenyewe. Moyo kisutu, kupenda kutojali nafsi, mapigo kokota, mwili ushakwisha kongali, bombo libo, akili kweli Somali.
Sasa hapa kilichobaki niende hospitali nikajue afya yangu na kuhusu huyu mtoto. Kama kweli niko na kiumbe cha huyu mwanaume, hey, Mungu atanisamehe.
Acha chukie mwenyewe, nifute machozi, nipongeze majonzi, haya niliyataka mwenyewe. Moyo kisutu, kupenda kutojali nafsi, mapigo kokota, mwili ushakwisha kongali, bombo libo, akili kweli Somali, mwenzenu mtihani kweli, mapenzi zamani. Ai, hoi hoi, oh, moyo tabani, nakosa amani, yakiandaki macho giza titi, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo, mwenzenu mimi nikapabaya.
Gertrude, nimekufanyia vipimo vyote vya awali. Nimekupima hiyo mimba, malaria, gonoria, UTI, magonjwa yote, hata na ukimwi kama ulivyosema.
Sasa dokta, mimi nilikuwa nataka kuhakikisha kama niko na mimba na pia ukimwi. Yaani nataka kujua afya yangu ilivyo.
Kuhusu mimba, wacha nikupe pongezi. Maana ni vigumu sana kwenye dunia ya leo upate msichana apate mimba kwa umri mdogo kama ulionao wewe. Wengi sana hukimbilia kutoa ule ujauzito. Kuhusu ujauzito, wewe ni mjamzito.
Daktari, afu vipi kuhusu afya yangu?
Kabla nikujibu, acha nikuulize, nyumbani unaishi na nani?
Mimi nyumbani naishi na mdogo wangu dokta.
Na vipi kuhusu wazazi wako?
Wazazi wangu wako nje, hawaishi hapa nchini.
Na vipi kuhusu mahusiano wako wa ndoa?
Dokta, mimi sijaoleka lakini niko na mpenzi.
Sawa sawa. Lakini unajua kwenye vipimo huwa kuna majibu mazuri na majibu mabaya. Je, wewe kiupande wako ama kimtazamo wako ulikuwa unatarajia majibu gani yani?
Kiukweli mi dokta, majibu yoyote yenye ambayo atatoka mi niko sawa.
Usiseme hivyo. Unajua ukisema hivyo utakuwa unakosea sana. Kuwa na msimamo.
Kiukweli dokta, mi natazamia majibu mazuri. Lakini pia akiwa mabaya nitafanyaje na ni majibu yangu? Ndio maana nimekuambia majibu yoyote mi niko sawa.
Okay, sawa sawa. Hayo ndo majibu yako.
Acha chukie mwenyewe, nifute machozi, nipongeze majonzi, haya niliyataka mwenyewe. Moyo kisutu, kupenda kutojali nafsi, mapigo kokota, mwili ushakwisha kongali, bombo libo, akili kweli Somali, mwenzenu mtihani kweli, mapenzi zamani. Ai, hoi hoi, oh, moyo tabani, nakosa amani, yakiandaki macho giza titi, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo, mwenzenu mimi nikapabaya. Ay, na ulaumu moyo mimi,
Shida.
Kwanza Umi, pole sana kwa kusumbua. Alafu asante kwa kuitikia wito wangu.
Wewe, hebu acha stori zako, niambie ulichonitia.
Punguza jazba basi. Alafu najua ni vigumu sana wewe kunisikiza. Na nimejifunza mengi sana, ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuongee. Na niliona saizi sio niliona zamani. Mimi nimebadilika, ndio maana nimekuita hapa tuje tuongee.
Nellion, nyosha maelekezo yako basi nikuelewe. Ndio umeniita hapa ili iweje sasa?
Umi, usitaki kusema chenye nimekuita hapa ukijui, wakati nilishakueleza kila kitu.
We vipi? Kwani usiongea mpaka unishike mkono? Hivi mpenzi wangu akapita akaniona hapa, unaona atanichukuliaje? Hebu ongea bwana bila kunishika.
Umi, usifanye hivyo basi, kwa sababu mimi nimejifunza na ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuongee. Yaani niliona ya zamani ambayo tulikuwa na mizozo huko nyuma, sio mimi tena, ni Nellion mwingine. Ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuongee. Hayo mambo ambayo yalipita huko nyuma uachane nayo. Alafu nimegundua wewe ndo mwanamke ambaye unanipenda sana, kwa sababu ulikuja ukanifuata ukaniambia unanipenda. Pia naomba usamehe sana. Nakupenda sana Umi.
Nellion, hebu ngoja mwanzo nikukumbushe kitu. Wajua mvulana nilikupenda sana. Lakini wakati wote ukajifanya kuwa kuna mtu mwenye wampenda hata zaidi yangu, ukaona upendo wangu hauna maana. Aya, sasa nataka nikusikize na nini? Mimi nina mpenzi wangu, sikupendi tena. Kuna lingine?
Nikakupa mwili wangu ukanifanya kajuta hata thamani yangu.
Niko kwenye penzi zito. Yaani napendwa mpaka naringa.
Umi, usiseme hivyo. Ukisema hivyo unanikosea sana. Unafikiri mimi najisikiaje ukisema hivyo?
Sasa huo ndio ukweli. Unataka nisemeje? Ulishachelewa na sasa niko na mwanaume wangu tayari.
Umi, hebu jaribu hata kusikia kilio changu basi. Yaani maumivu nilionayo mimi, ningekupa wewe usingeweza. Jaribu hata kunisikia, yaani nione huruma. Nakupenda sana Umi.
Sasa au maumivu hayo, mimi nilikuwa na zaidi ya hayo. Yaani ulikuwa umenivuruga sana, hata nilikuwa chizi wa mapenzi. Lakini cha kushangaza au kunipenda hata kidogo. Hata sasa cha kukushawishi mimi, we tulia, vumilia, utapata kukupenda pia. Lakini mimi ushanikosa.
Sikupendi tena, sikupendi tena. Ile masemango hatari mke wewe. Oh, oh, sikupendi tena, sikupendi tena. Kama Mola mwingine atanipa riziki kwa wewe.
Acha chukie mwenyewe, nifute machozi, nipongeze majonzi, haya niliyataka mwenyewe. Moyo kisutu, kupenda kutojali nafsi, mapigo kokota, mwili ushakwisha kungali. Bongo lipo akili kweli Somali, mzenu mtihani kweli mapenzi zamani. Ay, hoi hoi, oh, moyo tabani, nakosa amani, yakiandaki macho giza titi, laumu moyo na ulaumu moyo na ulaumu moyo, mwenzenu mimi nikapabaya. Ay, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo, na ulaumu moyo.
Hujambo kijana, mimi ni baba mwenye nyumba. Ni takriban miezi 5 sasa, ahadi zako zimekuwa za uongo. Yaani kila nikitaka hela yangu ya kodi ni mara nipe wiki 2, Mara nipe wiki 3, mara namsubiria mjomba. Mimi nimechoka. Kijana, mimi nimechoka na hizo ahadi zako za uongo, na pia nimekuvumilia sana. Hivyo basi imenibidi nikufungie mlango, na sio kukufungia mlango tu, yaani sikutaki tena kwenye chumba changu, kwa sababu tayari nimepata mpangaji mpya. Hivyo basi leo jioni anakuja kuhamia katika hicho chumba. Akishakuja, naomba ukusanye virago vyako na uende. Asante.
Ah, shit.
Mami, I'm sorry. Daddy. Na yenu naenda, mkirudi hamtanipata tena. Mwanaume amenifanyia vibaya, mami. I'm sorry.
Eh? Sasa sikia, sio umekuwa mtu mkubwa wewe. Mdogo wako unaondoka naye mimi, ubaki hapa kuishi peke yako. Sasa unajitia umekasirika, si hivyo ndo ulikuwa unataka? Unasema unaishi vizuri na mdogo wako hapa. Sasa hivyo vizuri utaishi wewe peke yako hapa. Kesho asubuhi sisi tunaondoka hapa, hautatuona tena kabisa hapa. Wewe umechanganyikiwa, zidi kuchanganyikiwa.
Yo, mambo vipi mashabiki zetu? Naitwa Nellion Swale, kipenda niite Mr. Romantic, mkurugenzi CEO wa Nellion Media TV.
Ningependa kuwapa shukran kwa kutufuatilia kwenye movie yetu Chizi wa Mapenzi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nawapa shukran kubwa sana. Na next tumewapangia vitu vizuri. Pia ningependa kuwakumbusha kuwa msisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pale kwenye YouTube channel yetu ya Nellion Media TV. Tunawapenda sana. Thank you.